Sana tuketi. Unajua mtu mmoja akasema mimi naenda mbinguni kufanya nini? Wewe I say wewe hujui haya maisha ya mwanadamu, tunaenda mbinguni kwa Baba. Haleluya, hakuna mashaka wala hatuna hofu. Asubuhi leo natamani tuingie katika somo ambalo natamani ulisikie kwa kifupi sana, lakini ulielewe kwa makini. Linaitwa Kuiamuru Asubuhi. Kuiamuru Asubuhi. Tumesoma katika Zaburi sura ya 5 mstari wa kwanza hususan mstari wa 3. Anasema, asubuhi niliamka nikakupangia dua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 ambao natamani tusome pia pamoja, tunamwona kiongozi wetu mkuu Mungu Bwana wetu Yesu Kristo akituelekeza kwamba pia na yeye pamoja na nafasi yake ya kuwa Mungu aliingia na kwenda kumwomba. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 35, nitaomba niusome katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema hata alfajiri na mapema. Hata saa ngapi? Hii ni alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata alfajiri mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Ukristo ni kwenda mahali pasipokuwa na watu na kumwomba Mungu. Ndio maana nimekwambia kuna maombi ya saa 8, kuna maombi ya pamoja. Yote yana maana. Maombi ya pamoja ni kwa ajili ya vita. Maombi binafsi ni kwa ajili ya kuumwaga moyo wako kwa Bwana. Yesu anasema unapokuwa na jambo, ingia chumba chako cha ndani, funga mlango, usio na kelele, funga na funguo kabisa. Haleluya. Alafu mwambie Baba aliye sirini, na Baba aliye sirini atakujazi. Mkristo ambaye anasubiri maombi ya rasharasha hawezi kujua faida ya Mungu. Maombi yanabomoa milima, maombi yanaangusha ngome, maombi yanaharibu hali ya hewa, maombi yanapindua meza. Kuna nguvu ya moto katika kumwomba Mungu. Kuna mamlaka makubwa sana kwa muumini akiwa ni muomba Mungu. Kwa hiyo ninatamani kama Bwana Yesu alipokuwa anatoka asubuhi na mapema, akatafuta mahali pasipokuwa na watu, akaenda kuomba. Ndio huduma hiyo. Akamwomba Mungu wake usiku kucha, na alikuwa anatufundisha namna gani ya kuishi. Ndio maana wanafunzi siku moja walipokuwa wamekaa naye wanapiga story, wakamwambia hivi, wewe hawakuambia tufundishe namna ya kutoa mapepo. Kumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Hakuambia tufundishe namna ya kutenda miujiza. Hakuambia tufundishe namna ya kuimba. Walimwambia tufundishe namna ya kuomba. Walijiuliza huko anakwenda kukaa masaa mengi ya alfajiri mpaka asubuhi watu wanaamka, anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hayo masaa 4 5, huyu Yesu kuna nini anakifanya? Anaombaje? Ndipo akawaambia kifupi sana, alafu unakuja kugundua maana yake nini lile neno. Haleluya. Sasa leo tunataka tuombe kwa ajili ya kuiamuru asubuhi. Ni maombi maalum sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 28, tamani mstari ukumbuke sana kwenye, kama ni mtu ambaye umeamua kupigana vita vya kiroho utakusaidia katika mengi. Mimi tangu nilipofahamu, I say, nimeelewa dunia kwa namna nyingine sana. Nimeelewa vita vya kiroho kwa namna mpya kabisa. Huu mstari ni muhimu sana kwa mtu ambaye ni Mkristo na umeamua kwenda kwenye vita katika maisha yako ya kiroho. Ayubu sura ya 38 mstari ule wa 12, nitasoma katika jina la Yesu. Naomba ushike sana mstari, utakusaidia kwenye mambo mengi. Anasema Ayubu 38:12, anasema je, anakuuliza je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza, siku zako zilipoanza? Umekwisha kuiamuru asubuhi? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika misho ya nchi. Hapo kuna mapambazuko.
Yanapokuwa yanatoka yanakuwa na nguvu za tofauti, yapate kuishika, waovu wakung'utwe, wakawe mbali nayo. Ala, unajua ni ufunuo mkubwa sana wa kiroho kwamba kumbe unapokuwa unaiendea asubuhi, ili wingu unaliona ni kama blanketi. Unapoanza kuiamuru asubuhi, unalikung'uta uovu, unaangusha, unaangusha, kwa sababu kuna watu tayari wamesha program siku. Mamlaka za giza zimeshatamka juu ya wingu hili. Yaani ile giza unaliona ni kama ni blanketi ambalo ukilitamkia mambo linatii. Linapoanza kuondoka linakuachia njia. Kwa unapoiamuru asubuhi, unaamuru kubadilisha hali ya hewa kwa ajili ya faida na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Anakuuliza, umekwisha kufanya hivyo? Umekwisha kulisalimia jua katika maisha yako? Umesha kuisalimia hata udongo? Umesha kukaa ukaisalimia hewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuamuru kwa jina la Yesu, usinipige. Mimi sitaki magonjwa ya kifua, kwa maana mimi ni mtoto wa Mungu. Umesha kuiambiwa jua, jua sikiliza. Najua Mungu amekuumba kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu, hakikisha chochote shetani anafanya mimi simuoni, unamwangamiza. Ndio kuamuru siku. Kuna mambo ya kiroho magumu. Na ndipo waovu watakaposimama kutaka kupigana na wewe, watakuta kuna ukuta. Watasimama kushindana na wewe, watakuta ah, huyu jamaa apigiki huyu. Kwa sababu umejua siri za kiroho ambazo watu wengi kwa maelfu hawajawahi kuzijua na wala hawana cha kufanya. Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anaongelea kuhusu kitu kama hicho, lakini tofauti kidogo. 121 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 anasema kitu ambacho natamani ukichanganya pamoja, tunapoenda kwenye maombi utafanya vizuri zaidi. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda, ila tunahitaji kutoa sadaka ya maombi. Maombi ndio kujua namna ya kupambana kiroho katika mambo mbalimbali. Sasa mtu mmoja akaniambia, sasa kama mnasema twende chumbani, hapa kanisani mnakuja kufanya nini? Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 anasema mtakalolifunga duniani, sio utakalolifunga. Bwana Yesu asifiwe. Wawili watatu watakapokusanyika pamoja, sio utakapokusanyika. Kwa hiyo mambo ya kiroho kuna sehemu yake kila kitu. Ndio maana asubuhi na mapema Bwana Yesu alikuwa anaenda pekee yake kuomba, lakini alikuwa pamoja na watu, alikuwa anaombea. Kuna maombi ya kijumuiya, kuna maombi ya mtu mmoja mmoja. Ni lazima ujue namna ya kwenda nayo. Na wewe kama Mkristo ambaye Mungu amekupa neema ya kujua siri za ufalme, unabidi yote uyaweke pamoja katika jina la Yesu. Tusimame. Wewe ni Baba, ni Baba,
Ni Mungu, ni Mungu,